Sarafina mama, mbona umenuna, mbona Sarafina mama, Sarafina mama, mbona umenuna, mbona umenuna, wenzako wanacheza, wenzako wanacheza. Sarafina, Sarafina mama, Sarafina mama, mbona umenuna, mbona umenuna, wenzako wanacheza, wenzako wanacheza. Safi. Sarafina mama, Sarafina mama, mbona umenuna, mbona umenuna. Sarafina mama, Sarafina mama, mbona umenuna, mbona umenuna, wenzako wanacheza, wenzako wanacheza. Sarafina, Sarafina mama, Sarafina mama, mbona umenuna, mbona umenuna, wenzako wanacheza, wenzako wanacheza. Safi. Sarafina mama, Sarafina mama, mbona umenuna, mbona umenuna. Kide, kidamamia, kide, kide, kidamamia, nachota, natumbukiza katikati ya kinanda, natumbukiza katikati ya kinanda. I got this school. Chama cha Mapinduzi, chama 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 Chadema kuja hapa CCM, Chadema kuja hapa mwenzetu Magufuli. Oh. Chama cha Chama cha Mapinduzi, CCM, Chadema kuja hapa CCM, Chadema kuja hapa mwenzetu Magufuli.
Mama, naomba mboga.
Ya, ngoja niwape. Na wewe? Asante. Haya, na wewe?
Ndo la ya mtu mtele.
Haya, na wewe? Haya.
Wewe baba umezeeka sana.
Lakini na mimi nilikuwa kama nyie vijana. Sikupenda na mimi uzee huu. Wewe utafikia kama mimi. Natamani uje ufikie kama mimi. Unasikia?
Ndio.
Eh. Ukivilila ukivililu nemwe. Ukivilila ukivililu ne mama. Ukivilila ukivililu ne juu. Ukivilila ukivililu ne kwa juba. Ukivilila ukivililu kambono juu ne juu. Ukivilila ukivilila ukambono juu ne mwe.
Uwilelo, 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 komoge wilange ube. Uwilelo, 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 komoge wilange. Uwilelo, uwilelo. Marhaba, jambo.
Ah, sijambo, mimi naitwa Kuchi.
Oh.
Kwanza ni mchezaji mzuri sana.
Tunafanya hivi kwa sababu tunasubiria subiria wavuvi.
Aha.
Sasa kibaki tu mawazo mengi.
Aha.
Ndio.
Nilikuwa nauliza sijui hapa ni shughuli gani naweza nikafanya ili niweze kujipatia kipato.
Sawa sawa. Shughuli hapa ni mbili. Shughuli ya kwanza kuvua na kununua samaki. Ndio shughuli ambazo zinafanyika hapa.
Ah, okay. Hapa labda naweza nikawa navua.
Sipendi kufanya kazi hiyo. Ni kazi ambayo ni ngumu na ya hatari.
Kia tu wanasema kwamba sijui ukiwa unavua huko kuna wanyama wakali, kuna boko, mamba.
Hakika wapo.
Na kweli kwamba mtu unapokuwa unavua lazima uende ukaoge dawa kwa waganga ndio uvue?
Asilimia kubwa watu wanafanya hivyo, lakini ni imani. Nitapenda wewe ufanye kazi ninayofanya mimi ya uchuuzi.
Nashukuru sana kwanza.
Nitakufundisha kijana, mtaji mdogo utafanikiwa.
Asia, asante sana. Shukuru sana, mimi ukinifundisha nitashukuru.
Unaonekana ni mwanafunzi wewe eh?
Ni kweli nimehitimu chuo Tanga.
Oh.
Eh.
Kusoma sio ndio kufanikiwa. Kusoma kwa vitendo ndio jambo jema.
Ah,
Karibu hapa pana utawakuta mama zako, dada zako, kuna wadogo zako, yani uwe na amani kabisa.
nashukuru. Eh, eh.
Twende kijana, ngoma hapa uburudike. Umeona kama mimi naburudika hapa. Uwilelo, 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 komoge wilange.
Kwanza bwana.
Uwilelo, uwilelo.
Ah, hivi huyu mwanamke yuko wapi? Yaani mpaka saa hizi sufuria hizi hapa hajapika. Yaani fedha nimetoa mpaka saa hizi miko tu imekaa tu hapa, sufuria chafu. Yaani huyu mwanamke leo akifika, yaani mimi sikubaliani naye. Yaani mimi sikubaliani naye. Fedha za matumizi natoa, alafu angalia sufuria inaonekana toka jana tumekula mpaka saa hizi hajapika. Njaa inaniuma. Yaani huyu mwanamke akirudi zake zangu. Siwezi nikawa natoa hela za matumizi alafu apiki sufuria namna hii. Hivi kweli? Nimeangalia. Yaani huyu mwanamke leo nikimshika, yaani zake zangu. Haiwezekani fedha mimi natoa alafu sufuria toka zimekaa, njaa inaniuma. Haiwezekani. Na wakati hela natoa nampa. Yaani haiwezekani kabisa. Wewe umetoka wapi?
Ulitakaje?
Sio nitakaje? Mimi nimefika hapa naona chakula hakuna ndani, naangalia hii sufuria si ndio jana toka umesongea jana mpaka saa hizi. Mtu nimetoka huku nina njaa, lakini cha ajabu naona mwiko wenyewe ndio umelowekwa humu wala hueleweki. Shida nini? Kikubwa fedha natoa.
Nafikiri umeelewa. Sijaja kupika.
Hujaja kupika.
Sijaja kufanya kazi yoyote.
Kwa hiyo mimi nimetoka kazini nina njaa, wewe unaniambia hujaja kupika.
Hiyo ni kazi yako wewe kutafuta hela kuniletea mimi nile.
Mimi nimekwambia hivi, kuanzia leo nimesema kuanzia we leo kama unataka kuishi na mimi hujaja kuolewa.
Wewe si mume wangu kwamba mimi sijaja kuolewa.
Kwa hiyo umekuja tu kuchukua hela yangu kuiweka unakokujua wewe, basi ndio hivi. Mimi nina njaa hapa saizi kama hivi sufuria, alafu unaniambia nini? Alafu wewe sikiliza.
Mimi nimekuja hapa kutafuta hela.
Sikiliza, tulishakubaliana kwamba tunaoana, kwamba kuoana ina maana tayari ni kupika. Sasa wewe angalia sufuria zenyewe hizi.
Si ndio toka jana tumekula?
Nisikilize, mbona unaongea peke yako? Issue ni hivi, mimi nimekuja hapa kutafuta hela. Naishi na wewe najishikilia, mimi natafuta hela. Kwa hiyo wewe tafuta hela uniletee.
Ah, umekuja kutafuta hela.
Sio kwamba nikae nipike.
Umekuja kutafuta hela. Hujaja kuolewa.
Ndio, mimi natafuta hela.
Kwa hiyo umekuja kuchukua hela yangu, si ndio?
Kwa
Mimi natoa hela nakupa wewe, wewe unaweka unakojua.
kazi yako baba kutafuta hela, huo ndio wajibu wako.
Kwa hiyo yani mimi nitafute hela nikupe wewe, mimi nishinde na njaa.
Ndio maana yake.
Si ndio?
Ndio. Huo ni wajibu wako kutafuta hela ili mimi nile.
Aha. Sasa wewe mimi nimekwambia hivi, wewe kama unataka kuishi na mimi lazima upike. Yaani wewe hapa unapika.
Hapiki mtu wala sifanyi kazi chochote.
Sasa nimesema hivi, wewe unapika.
Nafikiri utakuwa umeelewa. Hebu nipishe huko baba.
Unapika. Nimekwambia hivi, wewe unapika kama mimi mwongo. Sasa wewe leo unakaa humu humu. Mimi nakufungia.
Jamani,
Kaa humo humo. Na utashinda na njaa kama nilivyoshinda mimi.
hapana mume wangu, nisamehe. Mume wangu nilikuwa nakutania mume wangu.
Nimesema hivi, utashinda na njaa kama nilivyoshinda mimi.
Hapana.
Wewe baki humo humo.
Mume wangu nisikilize.
Nimesema hivi, mimi mume wako na wakati umesema wewe hujaja kunipikia.
Nisikilize mume wangu.
Sasa nimesema shinda humo humo, ushinde na njaa kama nilivyoshinda mimi.
Mume wangu hapana. Nisaidie mume wangu, mimi nitapika.
Nimekwambia ushinde na njaa kama nilivyoshinda mimi.
Mume wangu nisikilize. Nisikilize mume wangu.
Nikusikiliza nini?
Mimi nitapika.
Wewe umesema kazi yako kukusanya mapato yangu.
Nitafanya kila kitu unachokitaka wewe.
Sasa nimesema hivi, yani wewe hapa shinda humo humo.
Mume wangu nakuomba
Shinda humo humo. Yani shinda humo humo. Nimekwambia shinda.
yangu.
Na siku yani ufungui. Yani hapa ufungui mlango. Mimi nimekwambia shinda humo humo kama nilivyoshinda mimi.
Mume wangu mimi nakupenda ujue.
Unanipenda nini?
Nakupenda, nilikuwa nakutania tu.
Kwa hiyo unanipenda mimi nitoe zangu mfukoni wewe ukale huko.
Ina maana wewe jamani.
Nimesema hivi, yani wewe shinda humo humo, yani shinda humo humo.
Nilikuwa nakutania nitapika.
Ulikuwa unanitania? Shinda humo humo mama.
Nitapika.
Yaani kama mimi nimeshinda na njaa naona shinda na njaa.
Jamani mume wangu nisaidie.
Umenielewa vizuri? Shinda tu humo humo.
Nifungulie mume wangu nakuomba nifanye kila unachotaka.
Yaani kaa humo humo. Yaani kaa humo humo yani.
Nisaidie.
Mimi ndo naondoka hivi, shinda humo humo.
Wewe kaka ananionyesha.
Hawa ndege hawa wanatoka mbali sana, yaani wanatoka Kongo wanakuja kwetu kutua yako vizuri.
Ila baba, kiukweli nchi yetu sisi ni matajiri kwa namna hii.
Mm.
Tuna kila rasilimali na tunastahili kuitwa matajiri.
Sawa.
Kama tuna ndege kama
Naam.
hawa peke yake, tukiamua kutengeneza utalii wa ndege tunaweza tukafika mbali sana.
Ndege Joni.
Ah, John.
Yaani wanasafiri sana na maisha yao hivi. Hii miti ndio sehemu zao ambao wanakaa usiku, ndio kwenda kulala.
Sio walivyokaa vile.
Umeona?
Njoo kaa hapa. Mbona umekaa mbali?
Tulia kwanza basi wewe, tuliza hapa mama.
Sikiliza wewe, wewe njoo ukae hapa. Njoo ukae hapa.
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, we tulia kwanza, tulia kwanza.
Njoo ukae hapa. Sikiliza. Wewe, sikiliza kwanza.
Eh baba, na vile mzee wangu mambo shwari.
Huyu lazima aje akae hapa kwa sababu mke wangu.
Maana kumleta huku sasa kwa nini bwana?
Una hela? Mimi na pombe hii.
We tulia, mtoto kaiva.
Na pombe hii mia mbili imejaa.
Hamjafanikiwa bado.
Kijana wewe, kijana wewe, kijana.
Wewe naye huyu bwana.
Unataka kuvamia vitu vya wakubwa eti.
Mnatani wa kwenu. Umeelewa? Huyu kaka vipi?
Inaonekana yani.
Mnataka nimesema hivi mimi.
Tulia.
Mume wake kakuta.
Tulia.
Njoo ukae hapa.
Tulia sasa.
Hamna, amekuta mume wake sasa amemtolea posa
Sikiliza. Huyu mimi ndio mke wangu, sawa?
Wewe mbona hujaolewa?
Mimi wakati bado nilipika nitaolewa.
Huyu inabidi akae hapa.
Sio mbaya.
Akae hapa.
Mwacheni mume wake. Mumeo.
Akae hapa.
Sawa mzee wangu, tumekwambia sasa una hela wewe.
Acheni kumshika.
Jamani, mume wake wake mwacheni.
Umempa wewe, umenunua.
Acheni kumshika.
Hawana jeuri hao.
Hii mwanangu, mbona hapa haina haja ya kuimbisha?
Nataka kunieleza nini bwana?
Ah,
Shawishi na
Eh?
mwanangu kuhusu manoti tu mwanangu.
masharobaro.
Ah, manoti
Kwani nini?
Mzee mwenyewe kakunika kuni huyo
wapi? Si
Oh
anamkata kama
mnastarehe.
mzee, sasa tuachane na mambo ya longolongo mzee.
hii.
Sio longolongo, sio longolongo.
Yaani wewe ndio umemwagizia ulanzi huu ndio unasema kwamba ni mambo ya
Sasa ni mke wangu.
Unakunywa manuka mdomo haya.
sio hivyo yani.
Ni mke wangu huyu.
Sio hivyo.
Ni mke wangu.
Oa, unataka
Jamani,
Ah, karibuni,
bia?
asante, asante.
karibuni bwana.
Unataka bia? Wewe unapenda bia bwana?
Karibuni mama, mama kaa kidogo hapo, kaa hapo kidogo, wageni wameshafika.
Tuwe wengi.
Tusogezane kidogo.
Tuwe wengi. Unaweza chakula chetu tu.
Tusogezane kidogo hapo.
Hatari kweli yani.
Ila kubwa yetu.
Ndio. Yaani mimi nataka huyo hapa huyo.
Eh? Eh.
Ah, we awe wa kwangu mimi, we kaumizana mwanangu.
Au sio? Kitu ambacho haiwezekani.
Tule mzee.
Hawa wa kwangu mimi.
Unavyompenda mume wako.
Tusogezane kidogo hapo.
Hatari kweli yani.
Kinywaji hiki lazima tushiriki.
Ah, ishe.
Yaani nakudanganya mzee hapo.
Ah, karibu sana bwana. Si tupo hapa.
Asante. Asante. Muda mrefu sana.
Unajua hamna mrefu kwa
Yaani mzee
Ni
kweli.
na wivu, cheki mvi zake.
kweli.
Mzee nakwambia
Unajua sisi Wakinga
Ndio.
yaani amekutoa nyumbani baada ya kuona mimi.
huwa tunasema
Ni kweli.
unajua tunapokutana kuna nyimbo fulani
Sema naona utaki
Unajua mambo mengine sio mazuri.
tunaimbaga. Ekebela kebela nding'ung'uta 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 ndetamile palupenu nding'ung'uta ndetamile palupenu ejenge nzala wonge bupina.
Tamile palupenu. Tamile palupenu. Jenge nzalo unge bupina.
Akabela akabela nding'ung'uta nding'ung'uta
Khebelela khebelela nding'ung'uta nding'ung'uta.
ng'ung'uta nding'ung'uta nding'ung'uta ndetamile palupenu nding'ung'uta ndetamile palupenu ejenge nzalo wonge bupina.
Tamile palupenu. Tamile palupenu. Jenge nzalo unge bupina. Khebelela khebelela nding'ung'uta nding'ung'uta.
Ng'ung'uta nding'ung'uta akabela akabela nding'ung'uta
Ng'ung'uta Nding'ung'uta ending'ung'uta netamile palupenu.
Familia
Nding'ung'uta netamile palupenu. Ejenge nzalunge bupini.
Gongo na angalia tayari kwa mic hiyo. Tayari kwa mic hapo.
Alo kweli bwana.
Wewe unaona mwenyewe. Tayari kwa mic hapo.
Nakubeba agiza nyingine.
Hamna, mimi nakwambia mimi nilikuwa na sasa basi hao ngoja waendelee kula matafuta kusitwe na huyu.
Agiza, agiza.
Oya, nakwenda
Vipi anakataa? Bwana, unajua hawa bwana, ukiona wanakataa pombe wana vileo vyao, wana vinywaji vyao. Mimi nawafahamu vijana. Sasa mama muuza.
Ah.
Wao.
Jamani, karibuni.
Pengine sasa maamuzi, kuna watu hapa hawanywi pombe.
Yaani mimi hata sishangai. Oh.
Sasa sijui kama una nani mabinti wako na nini.
Acha mabinti. Mwenye piskali. Hata akitaka kwangu aje. Hebu nithaminishe kwanza. Niangalie nithaminishe nigeuze.
Hayo ndio kazi ya vijana sasa kuangalia.
Ndio hapo ukisikia meli ya Mgiriki ndio hapa. Haya, nikirudi tena namsimamisha binti yako. Binti ndio huyu hapa. Hebu inuka kidogo na nikuthaminishe. Toa kanga mdogo wangu huko mjini. Sawa? Maisha ya kijijini achana nayo.
Vijana bwana, nyie hamnywi pombe.
Haya, hebu thaminisha. Wapi unachagua? Hebu kagua.
Hamnywi pombe.
Haya. Kazi kwenu.
Mambo ya mjini hayo vijana.
Haya. Haya, ukija.
Sasa vijana
Haya, achana hiyo.
umekuta naye
Wacha. Wewe angalia huko kitu kinaita huko.
sasa, unajua hawa bwana hawa wana mambo yao, kama hawanywi pombe hawa wanakuwa na
Kitu kinaita.
Halo. Halo. Sijui naweza nikapata namba yako ya simu.
Masanja, wewe tumekutana leo.
Naam mama. Eh. Ani mimi?
Siku zote uko wapi? Mbona sijakuona muda mrefu?
Samani.
Samahani nini?
Samani.
Leo mimi na wewe mpaka kituoni, kituo cha polisi na kupeleka.
Kuna nini? Kwani kuna nini? Kuna nini kwani?
Umesahau hela yangu ya samaki?
Nini sasa? Ni samaki.
Umechukua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, 200,000.
Ndio. Eh.
Samaki ziko wapi?
Samaki sawa bwana. Sasa basi ngoja kwanza nikuelekeze bwana.
Sasa sawa, yani sawa ya kunipa samaki, sawa kunipa hela. Nini lakini nataka hela au samaki.
Nisamee. Sawa lakini
Watakuja kukomboa ndugu zako.
subiri kwanza.
Watakuja kukutoa kule kwangu.
Subiri sasa, huko nako nipeleka huko hakuna wali kule. Ngoja nikwambie, kuna kwa sababu kuna vipande fulani hivi vya nyavu vilikuwa vimeharibika. Kwa hiyo ina maana vilikuwa vimechanika. Si unajua ngongo siku hizi ndio zinazoharibu haribu nyavu yani mama.
Unajua sikuelewi.
Sasa ngoja.
Naweza
Sasa ngoja nikwambie mama. Sasa hivi hivi ndo natoka hivi kwa mkangange hapo, nimemchukua vile nyavu zile. Kwa hiyo ina maana hivi ndo sasa hizi nimewacha wale jamaa wale wanasuka suka pale. Tena nimewatoa na hela nyingine. Kwa hiyo ni mama ndo maana nilikuwa sina.
Jamani, sisi wachuuzi, kwa nini mnatutesa?
Hapana, hatuwatesi.
Unakuja na hela, unafilisika, tunaanza na moja.
Sasa ningekuwa singetokea hapa. Singetokea hapo, ningekuwa nimekimbia. Maana wanasema mwenye deni mkimbie. Sasa mimi simkimbii. Ngoja nikwambie, yani kiukweli wala hivi hivi mimi ninavyokuambia, yani usio kazani wavuvi wote ndo wanakuwa kama labda pengine watakuwa wameshakukorofisha huko ndo wanakuja kunidai mimi kwa mbindi. Hapana, mimi nimetoka hapo yani kununua sasa hivi nyavu ili niende nika nani pale Nikaweze kufanya fanya yangu pale. Niweze kukulipa deni lako bwana.
Fanya hivyo basi, uniletee leo au kesho. Mwisho mimi sipo, nataka kuondoka.
Sasa leo naomba leo naomba nisamee kwa sababu nini?
Nataka.
Ndio nimetoka kuzichukua. Sasa nimewachukua watu wangu hapo ili waziungeunge zile kamba. Sasa ina maana
Kwa hiyo kesho nije Forodhani kuchukua samaki.
bila shaka yani tu kitu kama saa.
Saa ngapi? Umejifanya namba yangu ya simu huna. Naona baada ya kuchukua hela ukapoteza na namba ya simu. Kwa hiyo kesho simu utakuwa nayo.
Hapana, hapana. Simu ilitumbukia kwenye maji nikaiopoa.
Kwa hiyo nitakutafutaje?
Naam.
Namba ile ile. Kumbe ilikuwa haipatikani kwa makusudi.
Namba ile ile. Hamna, namba ile ile simu nenyewe nimeshaichukua hii hapa, yani namba ile ile.
Ah.
Wewe usijali sasa. Kwa hiyo hivi kesho ndo naenda hivi, leo hii naenda kulalia kule sawa kwenye mawela. Sasa ina maana basi kesho samaki wewe uje uchukue bila shaka. Kweli kabisa. Hata sasa na mimi ngoja nikwambie. Yaani ukweli kabisa. Yaani light unaweza ukasema labda nilikuwa nakuchelewesha ili uje nyumbani, yani angalau uje hata ukuone nyumbani, maana tu huu bachela huu bwana. Nilikuwa nazungumzia tu yani kwa sababu bachela ni umeona? Nilikuwa na Sasa basi haina shida basi mimi tutaonana kesho kama vipi mimi nitakavyo mawasiliano ya juu ya juu kwa juu au vipi?
Ni achana na mimi.
Sawa, lakini sasa basi unasikia?
Achana na mimi.
Unasikia?
Nataka kesho samaki.
Unasikia? Sasa nikwambie kitu.
Nataka samaki nimekuwa.
Ngoja nikwambie kitu. Sasa kwa sababu mimi kule naenda njaa mwanangu. Sasa kama vipi una mkutano hapo?
Kachukua ulikouzia samaki.
Sasa mimi kule sijauza, naomba bana hiyo shilingi 5,000 bana.
Kachukua ulikouza samaki. Kachukua ulikouza samaki. Kesho mimi na wewe. Sawa?
Sasa basi inabidi hiyo buku 5 hiyo sasa.
Kesho mimi na wewe. Kachukua ulikouza.
Hiyo sasa ungenipa hiyo bana, kesho ndo ningekuja kukuona angalau mapema. Sawa?
Ah, shoga yangu vipi?
Safi.
Za siku.
Nzuri.
Shoga yangu upo?
Nipo.
Miaka mingi shoga yangu. Haya, hebu nipe udaku. Yule mwanaume bado unaye au ushaachana naye shoga yangu?
Tulishaachana mwenzio.
Nini shida tena? Mbona unamfuatilia sana yule babu mtu mzima nini?
Sasa tulia nikwambie.
Shoga yangu, hebu nipe umbea.
Yule mwanaume namfuatilia kwa sababu alishakuwa mume wangu.
Mhm. Mm.
Tumeachana na sio wa mmoja.
Mm. Mhm.
Anapenda vitoto vidogo, hajatulia. Toka alivyokuja makambini huku.
Ah. Ehe.
Leo mwanamke huyu
Haya, una mwendo vipi kama ndio hivyo?
simtaki tena hata kumsikia.
Humtaki? Lakini mimi ninavyojua yule mwanaume anatoa pesa, inakuwaje tena umkatae wewe?
Hey, anatoa pesa kwa sababu ya watoto, sio kwa sababu yangu mimi.
Kweli? Mimi nimesikia shoga yako anatunzwa, anatunzwa. Mimi nikabaki, sasa kama anatunzwa shida nini naye yule mama?
Nimekwambia simtaki tena tena.
Humtaki? Hasa kumbe kama unaendelea na yule mzee au unasema humtaki. Shoga yangu mwenyewe yule mzee nampenda. Kama vipi achana naye. Mwenyewe na uwezo wa kumchukua ujue. Huwa anamtamani.
Sasa nikwambie kitu, usifuatilie mambo ya watu, tulia hivyo hivyo.
Mm. Mm-hmm.
Mwito wa kifo una msikivu siku zote, yaani ni hivyo uelewe. Na kusema kweli kabisa, sijawahi kuwaza kuhusu mapenzi. Mimi ninawaza kuhusu fedha. Yaani nikilala fedha, nikiamka fedha, nawaza kutimiza ndoto yangu. Swala la mapenzi yani limekuja tu, imetokea tu nilivyokuona. Yaani kutoka moyoni kabisa na kueleza, nimeshakupenda, ila nataka tu unihakikishie kwamba sitoumia. Katika maisha yangu yote mimi ni kuwaza fedha, fedha na mimi. Nikilala nawaza fedha, nikiamka nawaza fedha. Hali ngumu ndio inanichanganya kabisa ya maisha. Kwa kifupi tu bibie, mimi ni mhitimu wa chuo kikuu. Kwa hiyo sio mwisho wa siku ifike nionekane kwamba mhitimu wa chuo kikuu analia na mapenzi, ni aibu. Mhitimu wa chuo kikuu eti anaumizwa moyo na mapenzi, ni aibu. Nimekuja huku kutafuta fedha. Masuala ya mapenzi sikuwaza hata siku hii moja. Ila tu ndio hivyo imetokea, nitafanyaje? Inzi kufia kwenye kidonda inakuwaje sasa? Tima. Nimemaliza. Ndio.
Sasa mbona uko huku?
Sasa nimeshakwambia nimehitimu, lakini nimeamua kujiajiri. Ajira hakuna, ndio nimeamua kujiajiri. Kama ni mapenzi, tutengeneze future ya kudumu.
Hamna, nimeuliza tu sababu ninachojua hiyo degree hiyo, wengi wao wapo serikalini wameajiriwa. Nimeshangaa kusikia una degree alafu upo huku, ndio maana nikauliza.
Na isitoshe nimekueleza familia yangu mimi ni maskini. Yaani nimekulia single mother. Kwa hiyo ndio hivyo, siku zote sikumjua baba yangu. Baada ya kuhitimu nimeona ajira nimekosa, nimeamua kuja kujiajiri. Nahitaji ndoto yangu itimie. Ila zaidi destiny yangu mimi ni siasa.
Siasa?
Ndio.
Siasa ni nini?
Siasa ni maisha, siasa ni mwanga, siasa ni kila kitu, yani ni system ya maisha ya kila mtu. Jinsi unavyoishi, jinsi ulivyo, yani ni siasa tayari. Yani inagusa kila kiumbe.
Kwa nini uliamua kuchagua siasa?
Ndio hivyo, wewe niambie mama. Hutoniumiza? Naweza nikakuuliza wewe, unaweza ukachagua labda uzaliwe kuwa Muislamu au Mkristo? Ni destiny, yani ni moyo jinsi ulivyo. Kama mimi nilivyokuchagua wewe, ni siasa imeshakuchagua.
Ah.
Niahidi, hautoniumiza, hautoniliza, nitacheka na tutatimiza malengo yetu. Tutatengeneza future, hatutoharibu maisha.
Sawa. Sitakuumiza.
Kweli kweli, najisikia raha. Nilikuwa nasikia tu watu wanasema la la kupendwa. Eti sasa mbona unaniangalia hivi? Mbona unavyoniangalia ndio unanimaliza kabisa.
Mbona naona niangalia?
Ah, sasa unajua unanimaliza mwenzako.
Nikumaliza na nini?
Sijui naona kama mwili unatetemeka, kuna vitu kama hivi vinakuja. Wewe. Eti angalia unavyoniangalia. Bwana, usiniangalie hivyo. Na hizi nywele uli nani shilingi ngapi?
Unazipenda?
Na ukucha uangalie. Kiukweli wewe. Sasa mbona niangalie hivi, mimi sipendi bwana.
Hamna, mbona unaniangalia?
Sasa mimi ukiniangalia sijui najisikiaje, yani najikuta kama kuna vitu vinakuja. Wewe.
Ndio.
Ewa.
Bwana ushafika.
Nakuona bwana Mzembela, mambo shwari eti?
Ndio bwana. Safi kabisa ndugu yangu.
Kama kawaida leo.
Ah, mmeniangusha.
Alo leo nakwambia mawimbi huko sio, yani sio ya hapa mwanangu.
Poleni sana.
Alo mawimbi ya sasa hivi, yani mawimbi kama mawimbi.
Poleni sana ndugu yangu.
Alo mawimbi noma sana
Aje bwana.
Ndio ndio.
ni.
Si.
Hali mbaya sana.
Sawa sawa.
Ndio ndio.
Si.
Vuta bwana.
Bwana, vuta vuta.
Ngoja nivute bwana.
Vuta bwana.
Ake bwana hasa.
Halo.
Sawa sawa.
Si ni mbali.
Hali mbaya sana.
Ndio ndio.
Mwanangu, hali ya hewa leo ishakuwa
Vipi bwana?
Safi kabisa, habari zenu.
Na siku za siku.
mbaya hii bwana.
Habari ya huko?
Ulijua hatutoki?
Ya ndio.
Hali ya hewa imeshakuwa mbaya.
Ndio ndio. Twende bwana tuvute bwana.
Sawa sawa.
Ndio ndio.
Si.
Eh bwana.
Ndio.
Wapela.
Ndio.
Ndio.
Twende bwana, twende bwana. Twende bwana.
Nene nene. Tunavunjika kiuno hapa.
Halo, hali ya hewa hii sasa.
Sasa
Ndio bwana. Si.
nashukuru umefika.
Bwana.
Ndio ndio. Samaki zenyewe ndio tumepata hizi, hali mbaya.
Kwa bei gani sasa?
Hali mbaya bwana.
Hizi 7,700.
7,700. Ah, jamani punguzieni masoko sasa hivi yanasumbua.
Ah, basi tufanye 6,600 bwana.
Ndio bwana.
Bwana, vipi tena?
Wewe sogea kidogo.
Eh bwana. Eh.
Hii samaki ndio umevua nyinyi?
Eh bwana.
Ndio bwana.
Ah, sasa Sasa unakumbuka?
Nini mama?
Nini mama kwani?
Bado wewe huyu hajakwambia?
Nini?
Hajaniambia chochote.
Mbona mama, subiri kwanza, sijamwelekeza.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Subiri kwanza,
Subiri kwanza mama.
Subiri bwana, mbona unachukua kibabe mama?
mama vipi?
Sasa mama.
Kwangu hizi. Huyo haina haja ya kumpa samaki.
Mama, sikiliza sasa nikueleze. Tabia yako sio nzuri.
Tabia yangu nzuri. Kwani wewe umesahau?
We mama, alafu hata kunisukuma.
Wewe nakudai.
Umeona?
Sawa.
Umechukua hela zangu mara ngapi? Sasa wewe umeshaambiwa nadai.
Sasa mama, sikiliza kwanza.
Sasa ngoja mama.
Nimesema hivi, unisikilize kwanza mama.
Ngoja kwanza mama. Yaani sikujua.
Yaani sio ukifikiri wewe unanichukuaje tukavua kama unadaiwa na mama?
Alafu sasa jamangu mimi sikujua kama ningemkuta Forodhani hapa.
Eh? Ungevua kwa unataka kuwaibia wa mama?
Yaani nikwambia hapa tumetoka wote, tumekuja toka kule kwenye maji.
Amna, yani sio kutoka kwenye maji, yani nitakuwa mimi nipewe langu.
Sasa swala la kwamba mwenzio yani
Eh? Wewe kwa nini unachukua kwa kila wavuvi nani wachuuzi hela?
Alafu sasa
Na.
Sasa jamaa yangu wewe nikuulize swali. Wewe una deni wewe?
So uniuliza na deni nadaiwa, mimi nadaiwa, mimi sina sidaiwi.
Una deni? Una madeni wewe? Kweli? Una uhakika? Mimi nakwambia bana jamaa yangu una deni bana.
Mimi nadaiwa na Mungu tu, ila hela yangu mimi utanipa.
Yaani hapa tu balance.
Hamna, huyu ni yani hata mimi nijua kabisa huyu jamaa ni mwizi. Yaani umenifanyisha kazi, cheki misuli inavyoniuma hapa.
Sasa tatizo, umesikia?
Mimi hela yangu napata. Mambo gani yenyewe?
Sasa wewe mwenyewe bana sio
Zepela kesho tutakupa bwana, mwache mama mbabe huyu.
bwana mkubwa.
Hata huyu ndio dananda bwana.
Bwana mkubwa tutamalizana deni kesho.
Sasa hawa mama, unasikia tausi.
Acha.
Tausi gani mtu asiyekuwa na hekima namna hii?
Achana naye mama.
Jamani, wow.
Shoga yangu. Wow.
Vipi shoga?
Safi shoga yangu. Karibu.
Asante mzima.
Shemu wapi sasa shoga yangu?
Shoga, ni matatizo. Hakuna shemeji wala ndugu yake shemeji. Subiri tu nikae nikupe story kamili.
Shoga yangu. Hey, karibu. Mbona nipo amsha amsha shoga.
Shoga yangu, njoo nikupange shoga.
Shoga yangu.
Ndugu yangu, kifupi tu ni kwamba hamna shoga.
Shoga.
Ngoja nikupe umbea shoga. Huko nilikotoka hali ni tete.
Shoga.
Shemeji yako sio shemeji, ni majanga. Unajua ni majanga. Hataki nitoke nje, hataki nitembee, hela ya matumizi ndo hakuna, ni shida. Sasa sikilizia mziki wa usiku, shoga. Kwenye kile kipengele chetu kile cha kiutu uzima, bwana anasimamia kucha.
Shoga ya kibabe.
Unajua kusimamia kucha?
Halo, mbona shoga yangu?
Hey!
Shoga.
Show ndugu yangu ni show. Unajua ni show. Bwana anasimamia kucha ni masaa 24. Asubuhi ukiamka hata mia supu hakuna. Nikasema hapo haifanyeje? Haiwezekani. Cha msingi nirudi huko huko nilikokuwa nimetoka. Kwa nini sirudi kule? Nikabaki na babaika nao mwanaume? Haiwezekani. Nimefunga safari mimi ndo nimekuja hapa, mguu huu wa kwako.
Shoga yangu karibu sana. Shoga yangu karibu sana.
Asante, niambie.
Shoga yangu mimi umenikuta.
Kweli eh?
Shoga kazi ipo.
Shoga nitashukuru.
Shoga vichwa vipo. Spidi yako tu shoga yangu.
Hapo kwenye kipengele hicho tu hapo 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 ndo unaponifurahisha.
Kulala na njaa shoga yangu. Yaani kulala na njaa hapa bwawani. Utake wewe shoga. Bwawani hapa kupenda.
Shoga yangu.
Wanaume bwawani shoga wanaonga.
Nitapambana. Mimi mwenyewe si unajua mdangaji mzuri kabisa.
Nakufahamu vizuri shoga yangu.
Wewe subiria utaona show.
Shoga yangu.
Habari ndio hiyo.
Karibu sana shoga yangu.
Asante shoga.
Mimi umenikuta. Ngoja basi shoga nipange pange vitu. Najua leo weekend shoga wateja toka asubuhi.
Panga shoga yangu, panga. Unipeleke geto, nikajipare mie, nipendeze, nitoke, nianze kazi leo leo.
Geto siwanze shoga, geto tu. Si uko vizuri shoga. Kuhusu geto hakuna shida shoga yangu.
Shoga yangu, mbona leo leo nipate madanga mie nile maisha.
Shoga enjoy mwenyewe utapenda shoga yangu utarelax.
Wewe. Hatari.
Napiga picha. Kama siku nabahatika ndio hivyo. Na hiyo.
Leo hujaingia kwenye maji? Nimeingia, nimetoka.
Naam.
Faza.
Ndio, sasa napiga moto alafu nawaacha wana nyauka. Sasa
Mm.
kijana yangu
Mm.
unaona hizi basha hizi ngalala.
Mm.
Hizi kisha zinyausha ndio kama hivi tumezipiga moto.
Ndio. Ndio.
Zimenyauka Mm.
Faza. Natoka mara moja.
Ah. Sawa.
Mm. Mambo.
Nakuona uko bize na kazi mwenyewe.
Si unajua najifunza funza.
Mm.
Mm.
Nilikuwa nataka nitoke.
Ah, okay. Kwa hiyo
Nilikuwa na shida na hela
shilingi ngapi?
kama 50,000.
Subiri kwanza. Halo? Eh, mama, shikamoo. Ah, kikweli mama, ni hali ni ngumu sana huku yani. Najitahidi sana mama yangu, lakini hali ngumu. Shilingi ngapi? 10,000. Nitakutumia mama yangu. Haya. Aha, sawa. Haya mama. Haya, bye mama. Mama yangu
Mm.
alikuwa naomba lakini subiri tu nikupe. Sasa kwa hiyo 50 mimi sina hela na 45,000, mimi baki na 5,000, wewe uchukue 40,000. Hii hapa.
Asante.
Haya.
Ah, baadaye mume wangu.
Haya.
Ah.
Mimi mnanichosha tu, yani mimi nimeshachoka yani. Yaani sinajuta hata ni kwa nini hata nilimkubalia. Ya maisha haya. Yaani nimekuja kutafuta hela, hela zenyewe sipati. Akiingia mtoni tu anakuangua, anarudi na mboga. Nimechoka mimi yani. Sana sema hivi. Na leo nalala hapa kwake sirudi, yaani nalala hapa hapa yani sirudi mimi kwake. Nimeshavurugwa mimi na maisha. Nimechoka mimi.
Hey, binti.
Ah, nini?
Hey, vipi?
Sirudi bwana.
Mbona umelala hapa? Watakubaka. Umelala njiani hapa. Shida nini?
Hata hela.
Eh? Nani ana hela sasa?
Ana hata hela, yani hana hata hela. Nimechoka mimi.
Sasa ndio tunachosema mama, kwamba siku zote mnataka kuolewa na vijana halafu mnakuwa mazingira haya. Mara nyingi huwa tunasema muolewe na sisi wazee. Eh? Wazee tunajua kutunza. Eh? Sasa angalia, umelala hapa barabarani, vijana wanapita, wanaweza kukufanyia mabaya, wakakubaka. Toto mzuri namna hii, halafu hebu nitazame kwanza.
Hamna shida.
Hey, mambo ya fedha, fedha zipo, twenzetu basi tunyanyuke. Twende, habari ya hela sijui nini.
Tunaenda tu.
Barabarani hapa wanaweza kukufanyia mabaya hapa vijana. Nyanyuka, jitahidi mama. Toto mzuri hivi. Wow.
Ndio.
I see.
Okay.
Pole sana. Takubaka humu njiani. Tuage na sisi wazee, unasikia? Umesikia bibi? Unakuwa na sisi, sisi tunajua kulea. Unasikia? Sisi tunajua kulea.
Aisee, kwa mwanamke wangu fulani namtafuta. Hapa kambi ni wapi na wapi? Anaitwa Flora. Eh? Kwa naishi naye. Lakini kani siku mbili hizi yani toka juzi nimerudi kila nikienda pale napomwangalia napokaa simuoni, sijui kaelekea wapi. Eti kweli mzee Tola amekaa sana huku muda mrefu. Yule mzee mfupi pale. Nasikia amekuja toka yuko mtoto.
Binti.
Mm.
Yaani umenimaliza kwa kweli. Umenifurahisha.
Mm.
Yaani kwa kweli nakuahidi nipo tayari kuvunja kibubu kwa ajili yako.
Mhm. Kibubu.
Hicho anachiita kibubu hicho ndo naweka weka tu hela. Sasa nishaanza kuweka muda. Nafikiri kimejaa, lakini hicho ni kwa ajili yako.
Oh.
Hicho lazima nivunje.
Kibubu. Yeah.
Hicho lazima nivunje kwa ajili yako. Na kama utakuwa uko tayari
Mm.
kutulia,
Mm.
yani sijui nitakufanyeje, yani sijui nitakupendezesheje, yani hivi ulivyopendeza.
Mm.
Sikuachi wewe, mimi sikuachi. Sawa? Yani lazima nikutoe out wewe. Hiyo nakuahidi kwamba lazima nikutoe out.
Mm.
Odi. Odi. Eti kama wakubwa watawatendea maovu wadogo, wadogo watawafanyaje?
Lipi?
Na kama chumvi itakosa ladha, yafaa nini tena?
Fahamu, mke wako nimemtoa mahali pabaya sana.
Mambo unayoyafanya na jinsi ulivyo wala muendani. Flora, twende bwana. Naomba basi mwambie Flora. Twende Flora.
Flora, mumeo anakuita.
Hebu naomba mueleze basi mimi niondoke naye.
Uko huru, ni mkeo huyu. Unaweza ukaenda naye.
Mimi na umume na wewe.
Unanikataa? Hey.
Sikujui. Wewe unajulikana kwetu. Ulimtolea mahari. Mpaka sasa hivi uniambie tuondoke, tuondoke, uondoke na nani?
Flora, unanikana? Asante kwa kunikana. Lakini sikutaraji kama utanifanyia vitu kama hivi. Flora. Ah, asante, mimi nashukuru. Nashukuru. Mungu akubariki. Tuku. Nimeishi siku zote simjui baba yangu. Wala hailingani na maumivu niliyopata kwa kuachwa na mpenzi wangu. Ukaniacha mimi ukaenda kutembea na ule mwanaume mzee, lakini umempenda ukaniacha mimi. Hujanijali. Nimefanya kila kitu kwa ajili yako, lakini wala. Yaani leo kirahisi tu umekwenda kwa mzee alafu ukaniacha. Nilikukosea nini mpaka ukatembea na mzee? Ungeniambia kosa langu nini? Kuliko kutembea na mzee najisikia vibaya. Alafu kirahisi tu unaniambia toka, unifahamu. Kweli? Ah, mwanamke ni rahisi kukusaliti, lakini mama yako aliyekuzaa hawezi kukusaliti, ila naye ni mwanamke. Eti Flora.
Shoga. Shoga mambo shoga. Shoga tulia kwanza.
Halo.
Tulia taratibu maana tulikuwa tuna hamu na wewe binti wewe. Ndio umekondeana hivi ndugu yangu.
Kabaki kama moja.
Ha! Kuisha gani kwenye tulikwambia huyu bwana si bwana ni majanga. Ndio ukimwi au ule mzee, bila shaka ndo mzee kashakupa mambo, kashakupa HIV. Tulishakwambia ile mzee kashaungua na moto. Pole ndugu yangu, nakuonea huruma ila shoga anatia huruma.
Anatia huruma.
Muona shoga yako?
Hivi umezaa kwenu wewe, umezaa wewe kweli kweli kabisa umezaa wewe.
Pole.
Shoga, na kama ukuzaa kipindi kile, shogangu basi hiyo imekula kwako. Mume wa kutembea mamako katembea naye wewe.
Wananionea nini? Saizi unaonaje sasa? Huo wivu tukuonee wivu wa ukimwi uliokuwa nao sasa hivi tukuonee wivu.
Shogangu pole. Alafu ndo mtoto mdogo jamani.
Pole sana. Mtoto mdogo maskini.
Aise, watoto wamuogopi.
Kwa kweli namuonea huruma huyu binti. Hivi wa binti?
Yaani babu kama yule amvulia nguo babu kama yule. Uogopi vya wakubwa mtoto wewe na umri wako. Aise.
Ah, lo pole sana ndugu yangu. Hii ndo Mtera hii.
Hii. Babu.
Wamekuja wavuvi kibao, lakini kuna wavuvi aina mbili hizo.
Sikiaga tu bwawa Mtera, bwawa Mtera, bwawa Mtera, bwawa Mtera. Shoga yangu kuna mambo na vijimambo. Wewe yamekupata mambo.
Yaani wewe aka kwatu miguu juu kupokea ukimwi vizuri, HIV.
Basi kapime mdogo wangu, nikupe ushauri.
Pole mkuu.
Kapime. Anza kutumia dozi. Mambo atakaa mara pake. Pende
Ubaki kwenye level yako, ila kuzaa ndoto mdogo wangu, ndoto.
Hii ndo mtela hiyo.
Kuzaa hapo ndoto shoga yangu.
Chezea wavuvi wewe, wavuvi wavua nguo.
Pole mwa, pole.
Pole shoga yangu.
Si ndo tupo bado tunapeta mjini hapa.
Wale.
Habari ya mjini tunapeta. Hatutaka muda.
Mtela kuna wavuvi wavua nguo na wasamaki wapo, lakini usijisahau.
Na washakuua yule mzee shakuua, unajipya. Umekonda la moto.
Mamdogo, mamdogo. Mdogo Flora. Mdogo Flora. Asia. Amen. Umetoka shule?
Ndio.
Toa mikono mamdogo. Umekuja muda mrefu? Ndio. Mbona mnyonge mamdogo, unawaza nini? Ah ah. Hamna, twende.
Dada, habari za leo? Ulishajifanya mjanja kunikimbia, leo nimeukamata.
Ujanja nini?
Na uliona fresh kuniibia langu eh?
Ah, wewe mimi unanijua?
Kwa hiyo unajisaulisha leo.
Ah, mimi sikujui.
Unajisaulisha hela yangu unanipa leo unipi?
Sikujui kwa kweli. Hela yako ulimpa nani?
Nimekwambia hivi hela yangu unanipa unipi?
Sina hela yako na sikupi. Migonjwa yako ulionipa na migonjwa yako sasa hizi unanidai hela.
Nimekushika. Aha, magonjwa. Tulikuwa kazini unasemaje?
Na tulikopo kazini hatudaiani hela.
Sasa kwa nini ulikimbia na hela?
Tulikuwa kazini, tulikuwa kazini, hatudaiani hela.
Kwa nini uliiba hela? Wewe sikiliza.
Mzee ujana wako ule na nani mzee wako malizie na nani?
Umesikia wewe?
Nenda huko bwana, unidai achana na mimi.
Umesikia wewe? Hiyo hela utaitoa.
Achana na mimi, sina hela.
Mimi nimekwambia hiyo hela utaitoa hiyo.
Sina hela mimi.
Hiyo hela unaitoa. Kama mimi mwongo si utaona? Hiyo hela unaitoa. Hiyo hela utaitoa. Yaani lazima utaitoa tu. Sasa kama unijui bila Yesu tumekutana. Sasa mimi nakwambia wewe tulia tu. Tutakutana tu muda wote. Hiyo hela utatoa tu.
Flora. Umerudi? Hakika roho yangu itapona. Ulikuwa wapi mama? Eti. Eh? Muda wote nilikuwa najilia lia mwenyewe, nikiumia. Leo umerudi mama, natumai umerudi kwa ajili yangu. Ah, Flora, usiseme hivyo. Bado nakuhitaji. Moyo wangu unakuhitaji. Tafadhali nakuomba. Nilikuwa na misi zile sauti zako, kila nikilala nakumbuka, nakuhitaji. Eh?
Sasa hivi ni hivi. Biashara za kujiandaa kwangu mimi hazipo. Unanihitaji nipe changu, kila mtu apite
Ah, basi sawa. Mi kwa ajili yako niko tayari kufanya jambo lolote lile, hata kutoa uhai wangu kwa ajili yako. Nipe basi mkono. Ulikuwa unaenda wapi?
kwenye mambo yangu.
Basi twende geto.
Sawa.
Ah, kiukweli uzuri wako. Kijana, kuathirika sio mwisho wa maisha. Wako wengi walioathirika, lakini bado wanaendelea kuishi. Zingatia ushauri niliokupa na pia Usikate tamaa tena, usikate tamaa hata mara moja. Bado kijana mdogo wewe. Fanya mazoezi, acha ngono zembe, hazifai. Tumia kinga kwa kila tendo, na pia uzingatie ushauri tuliokupa. Rudi kliniki mara kwa mara. Umesikia kijana? Kirahisi tu, yaani kirahisi tu unaniambia nimeathirika. Ina maana gani? Flora, nina uhakika ni wewe. Hakuna mwanamke mwingine ambaye mimi nimekuja huku nimetembea naye, ni wewe Flora. Umeniua Flora. Kila siku niwe natumia hizi kweli, yaani kila siku nakuwa na meza kimoja kimoja hivi vikubwa na meza. Flora, nitamwambia nini mama yangu? Ndio amenisomesha niishie hivi, ndio nimekuja kutafuta haya mpaka chuo kikuu ndio natafuta haya Flora. Ah. Ni bora ulivyoondoka, lakini sivyo ulivyorudi. Ni bora ulivyosema nenda, unaniacha. Ningesema nenda kwa heri, lakini niliposema rudi, nimerudisha matatizo. Ina maana gani kinga tena wakati nimeshaathirika? Flora, umeharibu ndoto zako, haribu kila kitu kwenye maisha yako. Hamna tatizo, ni sawa tu kwa kila kitu. Mbona wengine wanaishi hii mtela yote watu.
We Flora, Flora. Njoo.
Mm.
Flora, wewe una kamdulu.
Kamdudi. Kamdudi?
Ndio.
Ukimwi mimi nautoa wapi?
We Flora.
Ukimwi mimi sina kweli.
Mama yangu ni mkulima, anafanya vibarua ili mimi nisome. Anahangaika usiku na mchana, anateseka ili mimi nisome. Amepika pombe nifike shule na mwisho wa siku nihitimu chuo kikuu. Nimehitimu. Amefanya kila aina ya vitu unavyovijua wewe kwa ajili yangu, lakini mwisho wa siku haya ndio malipo nitakayomlipa mama yangu. Badala ya kumpa matunda ndio ninamlipa haya. Sijaona mwanamke mwenye upendo kama mama. Upendo wake ni upendo wa agape, lakini mimi nimemlipa kwa mabaya. Sijamlipa upendo ambao unastahili kumlipa mama yangu. Nimekupenda wewe kuliko hata mama yangu, alinibeba miezi 9, lakini haya ndio malipo unayonilipa Flora. Kiukweli ulichokifanya nahisi kama nina laana, yaani nimelaaniwa kwa kuto kumlipa mama yangu upendo wa dhati kama vile alivyonilipa. Nakumbuka mama yangu alikuwa anashindwa kuvaa kanga kama wengine, anavaa nguo zimetoboka ili mimi nisome. Lakini nilikupa fedha za kusuka, nikamsahau mama yangu kumtumia fedha. Nilijituma nikakununulia hereni na vitu vizuri vya kupendeza, na hata uliponiambia unataka chips nilikupa, lakini sikukumbuka kwamba mama yangu anakula nini. Msomi amesoma mpaka chuo kikuu, kaenda mabwawani, ameathirika. Alitakiwa akafundisha, alitakiwa kuwa rais. Leo hii yuko wapi?
Badilika. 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 Na ikiwezekana andika historia ya maisha yangu. Andika hata historia, uambie watu wasifanye upumbavu niliofanya mimi. Nimekuwa msomi mpumbavu, nisiyesaidia hata taifa langu, nisiyejali. Nimeshindwa kuwajali watu wa nyumbani kwangu, nikajali mwanamke nisiyemjua niliyekutana naye tu. Watafute njia iliyokuwa sahihi katika maisha yao na si kufanya mambo ya kipumbavu. Wakawa wasomi wapumbavu kama mimi. Nimesoma chuo kikuu, sijasaidia nchi yangu, sijafanya kitu chochote cha thamani katika nchi yangu, alafu mwisho wa siku ninaishia kupata maradhi. Usikose kuja kaburini, japo mara moja moja kwa mwezi unanitembelea. Nitakapokuwa nimelala nitahisi umekuja, nitahisi tumelala pamoja. Nizungumzie mazuri yangu, kwa mabaya nilokutendea nisamee, lakini ujue wewe ni mwanamke ulioshika moyo wangu, ukanifanya nijihisi kwamba ninapendwa, nikajiona kwamba nimefika katika mapenzi. Sijawahi kupata mwanamke katika maisha yangu. Mapenzi ya ukubwani yameniponza, lakini yote ni kwa sababu nakupenda Flora. Ulionilipa kwa sababu ya upendo wangu, lakini daima sitakusahau.
Sasa huyu mwenye patroli ndio amepindika hivi.
Karibu kijana. Mara. Karibu. Sasa
Unachukua.
Mtoto mzuri wapi hamna?
My father, what is love? Why me? Why me? I ask, what is love? The following people I won't forget in life. First, a person who put me in difficult time like that. Somebody, Flora. Who's Flora, by the way? I love her. She betrayed me.
Usilolijua sawasawa na usiku wa giza.
Haya, imebidi niangalie kilo zako pesa kwa shilingi bilioni 200.
We nani? Eh? Wewe nani? Eti. Flora huyo. Flora ameniacha, ameenda kwa mzee. Mzee mwenyewe hana kitu, hawezi kumsaidia lolote, hawezi kumzalia. Yaani Flora mimi nampenda, ameniacha. Yani mimi sikuja kufuata mapenzi, nilikuja kutafuta pesa. Wewe unajua maana ya mapenzi? Love is so pain. Nipo
Hapo huko kwetu.
kwa watu. Unajua duniani no future no life. Unaenda kwa mwanaume zalia, lakini unampenda.
Kuchi, wewe Kuchi, kumbe ulikuwa unajiaga Kuchi, ungeniambia. Ungeniambia Kuchi, wewe unakunywa kumbe unaondoka. Nitasema nini mimi mbele za watu jamani? Wewe Kuchi, ungeniambia mimi mzee wako kwamba unafika mahali unaondoka. Wewe Kuchi, umeamua